Mpendwa Baba wetu, ninakuja mbele yako nikiwa na moyo uliolemewa na uzito wa mapambano ya kifedha ndani ya familia yangu. Unajua mahitaji yetu na ninatumaini katika riziki zako nyingi. Ninaomba kwa unyenyekevu mwongozo wako, hekima na neema tunapotafuta kujinasua kutoka kwa minyororo ya umaskini. Utujalie nguvu za kudumu katika juhudi zetu za kuboresha hali zetu. Fungua milango ya fursa na utuongoze kwenye rasilimali ambazo zitatuwezesha kuinuka juu ya hali yetu ya sasa. Bariki kazi ya mikono yetu ili tupate ajira iliyo imara na ya kuridhisha. Tupe ujuzi na maarifa tunayohitaji ili kufanya vyema katika shughuli zetu. Tusaidie kusimamia rasilimali zetu kwa hekima na utupe utambuzi katika masuala ya kifedha. Na tuwe wasimamizi wazuri wa baraka unazotoa, tukizitumia kupata maisha bora ya baadaye ya familia yetu. Jaza mioyo yetu kwa matumaini na azimio, ukijua kwamba kwa mwongozo wako tunaweza kushinda kizuizi chochote. Tuzunguke na jumuiya ya msaada na faraja na tuwe chanzo cha nguvu kwa kila mmoja wetu. Vunja mzunguko wa umaskini ambao umeathiri familia yetu kwa muda mrefu sana. Ibadilishe kwa urithi wa ustawi, ukarimu na shukrani. Maisha yetu yawe ushuhuda wa neema yako tele. Katika jina lako la upendo ninaomba. Amina. Kumbuka, imani na tumaini ni nguvu zenye nguvu. Weka moyo wako wazi kwa uwezekano wa miujiza na uamini kwamba ulimwengu una njia ya kufanya mambo kwa wakati wake na kwa njia yake. Kumbuka, maombi ni mazoezi ya kibinafsi na ya karibu. Jisikie huru kurekebisha sala hii au kuunda yako mwenyewe kwa kutumia maneno ambayo yanaendana nawe na imani yako. Ni muhimu kuwa mkweli na mwaminifu katika mawasiliano yako na uwezo wako wa juu.
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make your paths straight. Proverbs 3 verses 5 to 6.